Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa majina ninaitwa James Gideon Lukamvyo. Ni mtumishi wa Bwana. Ninapatikana hapa Dar es Salaam, ni mwenyeji wa Kigoma. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hii neema. Basi ninaomba kwanza tupate kumsihi Mungu kwa ajili ya session hii fupi tulionayo, alafu tutaendelea. Mtakatifu, asante kwa ajili ya neema hii ambayo umetupa watoto wako, watumishi wako, e Bwana. Mfalme, tunaliazimisha jina la kwako, kwa maana yote haya ni mapenzi yako, yote haya ni makusudi ya kwako. Yule mtu ambaye Bwana uliyemkusudia kuweza kumvusha mahali aliko, e Bwana, kaseme naye, kaseme nasi Mungu kwa namna ya kwako ya tofauti. Kaseme nasi Bwana sawasawa na makusudi na mapenzi ya kwako. Nafsi zetu Mungu zina kiu kusikia ulichokusudia e Bwana kusema nasi. Mungu Mfalme, uhimidiwe peke yako, maana ni wewe unayetawala, hakuna aliye kama wewe. Uhimidiwe Bwana katika jina la Yesu, amen. Yes, Bwana asifiwe. Katika siku ya leo tutazungumza au kichwa cha somo kinaitwa kumwabudu Mungu. Kumwabudu Mungu. Wengi tumekuwa tukitambua na tukifahamu ya kwamba kumwabudu Mungu ni ile kuimba nyimbo za taratibu, na imekuwa ni desturi na tumekuwa tukifanya hivyo. Lakini leo ninatamani tukapate kwenda kuona tafsiri halisi ya nini maana ya kumwabudu Mungu. Kwanza, nini maana ya kumwabudu Mungu? Ni kuishi maisha ya kumtukuza Mungu, ni kuishi maisha ya ushindi, ni kuishi maisha ambayo ni sawasawa na mapenzi na makusudi na matakwa ya Mungu, ni kuishi sawasawa na neno la Kristo. Labda unaweza ukafikiria huyu mtumishi wa Bwana tafsiri ametoa wapi? Ninaomba twende tukasome kitabu cha Yohana ule mlango wa 4 kuanzia 22. Anasema, ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Na Mungu anasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Labda tunaweza tukafikiria, kwa sababu tumeambiwa vitu viwili ambavyo ni vya kumfanya mtu awe mwabudu halisi. Kitu cha kwanza kinaitwa roho, afu kitu cha pili kinaitwa kweli. Ila hiki kitu cha kwanza ambacho kinaitwa roho, ukisoma pale kwenye Biblia kimeandikwa kwa herufi ndogo, maana kinamhusu moja kwa moja mwanadamu. Afu kitu cha pili ambacho kinachomfanya mtu awe mwabudu halisi, anaposema katika, maana yake ni sawasawa na ndani au kwa kutumia. Kwa hiyo kitu cha pili ni kweli. Hivi ndivyo vitu ambavyo vinavyoweza kumfanya mtu aweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Okay, sasa hivi vitu ni vitu gani? Tukija kwa habari ya kweli, kweli tunaona ni neno la Mungu, ni Yesu mwenyewe. Ukisoma ile Yohana 14:6, Yohana 14:6, Yohana 14:6, neno la Mungu linasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kumbe tunaona kweli ni Yesu mwenyewe. Maana ili mwabudu halisi hawezi kuabudu, inatakiwa amvae Yesu.
au awe ndani ya Yesu mwenyewe, aipitie njia ambayo Yesu, ambayo inaitwa Yesu, awe na chakula ambacho kinaitwa Yesu, ndipo atakapokuwa mwabudu halisi. Okay, labda tunaposema labda huyu Yesu labda namna gani au kwa namna ipi? Ukisoma hii Yohana 15 mstari wa 4 anasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Manake ni nini? Huyu mwabudu halisi, kama jinsi tulivyokuwa tumekwisha kuona kwa habari ya tafsiri ya kwamba ni kuishi maisha sawasawa na neno la Kristo, ni kuishi maisha sawasawa na kweli ya Kristo. Namna gani ya kuishi sawasawa na kweli ya Kristo? Maanake ni neno likae ndani yake, ni neno likae ndani yake. Namna gani neno likae ndani yake? Ni sisi kukaa ndani ya Kristo, ni sisi kufanya sawasawa na mapenzi ya Kristo, kama alivyosema kwamba yeye ni mzabibu, alafu sisi tu matawi. Hatuwezi tukazaa pasipo yeye, hatuwezi tukayafanya jambo lolote pasipo yeye. Ukisoma hii Yohana kuanzia mstari wa kwanza juu, anazungumza hivyo. Sasa okay, kwa namna ipi sasa tunaweza tukakaa ndani yake? Au kwa namna ipi? Kwa kuifahamu kweli. Na Mungu anasema kwamba nanyi mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru, nanyi mtakuwa huru. Na wala si tu kuwa huru, bali mtakuwa huru kweli kweli. Kwa maana yake huyu mwabudu halisi, ili aweze kutembea sawasawa na mapenzi ya Mungu, lazima awe na kweli ndani yake, lazima awe na kweli ndani yake ambaye itakayomfanya kuwa huru. Maana maisha ya mtu, jinsi unavyoishi ndio uabudu wa kwako. Nitazungumza mbele, lakini jinsi unavyoishi ndio uabudu wa kwako. Mfumo mzima wa maisha ya kwako ndio maisha ya kwako ambayo yanaweza kukutambulisha kwamba wewe ni mwabudu halisi au sio. Wakati Yesu amekutana na yule mwanamke Msamaria na wakiwa wanazungumza, utaona huyu mwanamke alizungumza naye na wao walikuwa wanaabudu kule mlimani, lakini Yesu anakuja kumwambia kwamba wokovu hauko kule, ila wokovu unatoka kwa Wayahudi. Lakini sivyo tu, akamwambia saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Manake ile saa ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli ilikuwa bado, kwa maana walikuwa wanaabudu wasivyojua, wasichokijua, kwa sababu waliabudu ndani ya Agano la Kale. Ukitaka kuelewa zaidi, fuatilia mwenendo mzima wa maisha ya Agano la Kale. Walikuwa wanaabudu, lakini walikuwa hawawezi kufikia kila kiwango cha kuwa waabuduo halisi. Kwa nini nasema walikuwa hawawezi kukifikia? Kwanza, jambo la kwanza ambalo hawawezi kukifikia kitu hicho, ufalme wa Mungu ulikuwa bado haujashuka. Unaweza ukasema, mtumishi wa Bwana, unazungumza kitu gani? Okay, ninaomba tusome Mathayo. Naomba tusome Mathayo 4:17. Mathayo 4:17. Na Mungu linasema Mathayo 4:17. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Sasa tunaposema kwa habari ya ufalme, tunamzungumzia Mungu mwenyewe pamoja na majeshi yake, pamoja na kamati zote alizonazo, pamoja na vyote alivyonavyo kuweza kushuka duniani. Yalikuwa hayajaandaliwa mazingira hayo bado, kwa sababu Shetani alikuwa anatawala, na ndio maana aliweza kumjaribu Yesu ya kwamba vyote hivi nitakupa ikiwa utakaponisujudia. Kwa hiyo wasingeweza kumwabudu Mungu katika roho na kweli, wasingekuwa waabudu halisi bila ufalme wa Mungu kushuka. Ndio maana Yesu alikuja ili kwanza kuleta ufalme wa Mungu duniani. Jambo la pili, kweli. Tunapozungumza kwa habari ya kweli, tunamaanisha kwa habari ya neno pamoja na Roho Mtakatifu. Okay, tusome hii Yohana 16:13. Yohana 16:13. Yohana 16:13. Ya Mungu linasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Huyu ni Roho Mtakatifu ambaye atatuongoza, atatushauri sawasawa na neno lilivyosema, ili kwa ajili ya nini? Katika kweli yote. Maanake kweli ilikuwa bado. Kwa nini nasema kweli ilikuwa bado? Tusome hii Yohana. Yohana mlango wa kwanza. Yohana mlango wa kwanza. Ukisoma kifungu cha 17 anasema, kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Wakati ule ulikuwa ni wakati wa torati ambapo kweli haikuwepo. Kweli imekuja baada ya Yesu kuja, akaileta kwa mkono wa kwake. Kwa hiyo wasingeweza kumwabudu, wasingeweza kuwa waabuduo halisi. Kwa nini? Kwa sababu tumeona kriteria ya mtu kuwa mwabuduo halisi, ya kwanza ni roho, ya pili ni kweli. Nitazungumza kwa habari ya roho, lakini nipo kwenye kweli kwanza. Kitu cha pili, pazia la hekalu ambalo lilituzuia, lilikuwa limetuzuia kupaingia patakatifu pa patakatifu. Tusingeweza kuwa waabuduo halisi kama tusingeweza kupaingia patakatifu pa patakatifu, kwa maana dhambi ilitawala. Wakati wa torati dhambi ilitawala, wasingeweza kuishinda dhambi, kwa maana kitu pekee cha kuwasaidia ni damu ya Yesu Kristo peke yake. Kwa hiyo ndio maana wasingeweza kuwa waabuduo halisi. Kwa ni vitu ambavyo viliwafanya wasije wakawa waabuduo halisi. Na ndio maana Yesu, na ndio maana Mungu akaona haiwezekani, lazima nikawaokoe wanadamu pamoja na dhambi zao. Kwa maana ameleta torati lakini bado, amepiga mapigo lakini bado. Lakini kumbe ilikuwepo ahadi ya kwake ya kumleta mwana wa kwake kwa ajili ya kutuokoa sisi. Kitu kingine ambacho ni cha kutusaidia, Roho Mtakatifu. Nafikiri nimezungumza kidogo kwa habari ya hii Yohana 16:13. Nimezungumza kidogo kwamba lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayo yasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Maana moja kwa moja hatuwezi kuifikia kweli, hatuwezi kuwa waabuduo halisi pasipokuwa na Roho Mtakatifu. Haiwezekani. Kwa nini unasema haiwezekani? Kwa sababu ninajua Petro wakati anamkana Yesu, alikuwa na Yesu, lakini alimkana kwa nini? Kwa sababu alikuwa hana nguvu ndani yake. Kwa hiyo ni nguvu. Roho Mtakatifu anatutia nguvu. Na ni kwa nini anatutia nguvu? Sikia, Roho Mtakatifu ndiye anayeachilia upatanisho, anatupatanisha sisi pamoja na Mungu. Roho Mtakatifu na ni Mungu. Unasema mtumishi wa Bwana unamaanisha nini? Sikia, wakati wa Edeni Labda kama kitu hiki ukifahamu, mahali pale Edeni, Edeni maana yake ni uwepo wa Mungu. Hawezi ukamwabudu Mungu kama haupo kwenye uwepo wa Mungu, haupo kwenye mazingira ya ibada. Hasa watumishi wa Mungu walikuwa kwenye uwepo wa Mungu, kwa hiyo walikuwa wanamwabudu Mungu wakati wote, kila jambo wanalolifanya. Ndio maana nilianza na ile tafsiri ya kwamba kila kitu unachokifanya kinatakiwa kimwabudu Mungu. Huo ndio uabudu sahihi, uabudu halisi, uabuduo halisi. Watumishi wale wawili walikuwa wanamwabudu, wako connected na Mungu, lakini baada ya dhambi kuingia, kwa sababu Mungu alikuwa amewaconnect pamoja na nafsi yake, moja kwa moja ile dhambi ilikuja kuachilia disconnection. Ghafla wakajiona wako uchi. Ile dhambi ilikuja kuachia disconnection kati yao na Mungu. Sasa baada ya Yesu akiwa msalabani, baada ya Yesu kufa, na Mungu anasema kwamba wakati ule akiwa msalabani, Mungu alikuwa anaupatanisha ulimwengu pamoja na nafsi ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua kama mtumishi wa Mungu unanielewa. Kwa Roho Mtakatifu ni wa msingi sana sana. Watumishi wa Bwana wasingeweza kuwa waabuduo halisi pasipo Roho Mtakatifu. Anapoingia ndani yetu, anatia nguvu kwenye roho za kwetu. Kwa ajili ya nini? Anahuisha roho za kwetu, anahuisha miili ya kwetu, anahuisha nafsi za kwetu, ili kwa ajili ya nini? Tuendane sawasawa na mapenzi ya Mungu na makusudi ya Mungu, ambao ndio uabuduo halisi. Labda unaweza ukafikiria, huyu mtumishi wa Mungu mbona bado sijampata? Sikiliza. Wakati Mungu anawaambia wana wa Israeli, anamwambia Musa kwamba mwambie Farao awape ruhusa wakanitumikie. Sikia, wakaniabudu jangwani. Sikia, alikuwa anawaambia nini na nini? Sio wao tu, na vitu vya kwao na mali zao na kila kitu cha kwao. Maana yake ni nini? Hapa nilipo inatakiwa mali za kwangu zimtumikie Mungu, sijui biashara ya kwangu imtumikie Mungu, kazi yote ya kwangu imtumikie Mungu, chochote kile nilicho nacho kiweze kuwa mtumishi wa Bwana. Huo ndio uabudu halisi ambao Mungu anauzungumza. Sasa kanisa la leo tumekosa kitu hiki. Tunafikiri uabudu halisi ni mioyo, ni kujiungamanisha wakati tukiwa kwenye kutaniko pamoja na watakatifu wengine. Hapo ndipo tunafikiri kwamba huo ndio uabudu. Hapana, hapana. Uabudu halisi ni jumla ya maisha yako yote, ni jumla ya maisha yako yote. Kwa nini Mungu anawataka waabudu halisi? Kwa nini Mungu anawataka? Kuabudu kunamfanya Mungu kujidhihirisha na kuwa karibu na sisi zaidi, ambapo udhihirisho wake ni katika nguvu. Yaani uabudu halisi ni kama sumaku mbele za Mungu, ni kama sumaku, ni kama sumaku. Mtu yoyote ambaye anaishi maisha yake sawa sawa na makusudi na mapenzi ya Mungu, maisha yake ni sumaku. Mahali popote pale alipo ni sumaku. Ndio maana wakiwa ibadani, ndio maana tukiwa ibadani, wimbo wa kuabudu kapigwa, tunajikuta tunaingia, tunazama, tunaingia rohoni, tunaanza kuomba, tunabubujika. Kwa nini? Kwa sababu automatically unamvuta Mungu. Sasa yale ni mazingira ya ibada, yale ni maeneo ya kukutanika, yale ni maeneo ya kukutana na Mungu. Lakini hata nje, mahali popote, kwa sababu Mungu ni omnipresent. Mungu yuko kila kona, Mungu yuko kila mahali. Labda niseme kitu kimoja kwamba hauwezi ukamwabudu Mungu kama haupo mazingira ya ibada, na hauwezi ukamwabudu Mungu au ukawa kwenye mazingira ya ibada kama Hauko kwenye uwepo wa Mungu. Sasa fikiria, kila mahali Mungu yupo. Sasa hii itategemea ushirika wako na Mungu, mahusiano yako na Mungu. Mungu anaweza kuwepo lakini asikufae wewe, kwa sababu ushirika una mata zaidi. Ushirika una maana. He Bwana, ninaita nguvu za kwako mfalme amani, sikapate kuwafunika wanao ambao wamejikuta kwenye mazingira magumu na ya shida na mazito. Kuna wengine wamepotelewa na ndugu zao kwa sababu ya kuabudu vitu wasivyovijua, kwa sababu ya shida zao, e Bwana, kwa sababu ya magonjwa waliokuwa wakiugua, waliokuwa nayo, kwa sababu ya watoto karabadosi kalibanosi, kwa sababu walitafuta kuzaa mako padosi kalima, kwa sababu waliona mahali kuna miujiza, wakaona ya kwamba ni mahali sahihi kwa ajili yao. Rapasandele pakopladusi kalima. Mtazame baba yule, mtazame mama yule ambaye yupo kwenye msitu mnene. Yesu, ninaomba neema kwako Bwana, maana ulileta neema pamoja na kweli kwa mkono kwako, ili Bwana vikapate kututoa na kutupeleka kwenye uzima wa milele. Mfalme amani, karabashanda rabda kobla lisuka lima kobla dia senibo kobla nosika riba sana riba mesa kobanosi ropo korabasaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, naachilia moto, naachilia moto. Oh, malango kwake akapate kufunguka. Oh, malango kwake akapate kufunguka. Oh, macho yake akapate kufunguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, akapate kuona sawasawa na mapenzi ya kwako, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mahali ulipo tunaweza tukaomba sala hii. Sema, e Baba, mfalme amani, nasogea mbele zako, unanijua nilienda njia ya upotevu. Sasa e Bwana, ninarudi, ninaomba Mungu wangu unipokee. Ninaomba e Baba unipokee. Ninaomba Yesu unipokee. Ninakabidhi mali zangu, nakabidhi biashara zangu, nakabidhi masomo yangu, ninakabidhi watoto wangu, nakabidhi familia yangu, ndugu jamaa na marafiki wote ninawakabidhi kwako. Yesu, ninaomba e Bwana unipokee na utupokee sote Mfalme, kwa maana ulisema wakakuabudu na mali zao na kila kitu walichokuwa nacho. Asante Mungu, kwa maana umenipokea, hata vyote vilivyokuwa vimeliwa na madumadu na palale na tunutu na panzi na nzige umevirudisha Bwana. Hata ule utaji umeuondoa pamoja na giza nene. Yesu, asante kwa wema wako, katika jina la Yesu nikiomba na kukushukuru, amen. Basi Mungu akubariki, Mungu akuinulie, akupe haja ya moyo wako, azidi kukufadhili kila njia utakaoipitia, kila mahali utakapopita, kila kona utakapoiendea, Mungu akapate kuwa pamoja na wewe, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu akubariki sana.